Na shughuli zao za kawaida za kusafiri hapa na pale.
Taarifa ambazo tunazo inasemeka kwamba ni hapa watalii walipigwa risasi baada ya kusimamishwa na watu wasiojulikana, na vile vile gari yao kuweza kupata risasi na mlinzi mmoja kutoka mbuga la wanyamapori la Virunga alifariki dunia. Ukiona nyuma yangu sehemu hii kuna kambi ya jeshi na vile vile sehemu nyingine kambi ya jeshi iko hapa karibu. Alafu kitu watu wanajiuliza, ilikuwaje hawa watu kukamatwa katikati ya kambi mbili za jeshi?
Wakati walikuwa wakikuja wakavuka hiyo maposition yote ya jeshi, walipofika sehemu hii ndipo waliweza kusimamishwa na watu ambao walikuwa wakivalia sare za kijeshi na wakishikilia silaha. Walipowasimamisha sehemu hii, ndipo hapo hapo waliweza dereva wakati alikataa kusimama, wale wajambazi wakafyatua masasi. Ule mlinzi mmoja wa mbuga wakati alipotizama kwamba masasi imeanza, naye akatafuta namna ya kuweza kwamba kuona kama anaweza kukabiliana na wale watu, ndipo leo aliweza kupatwa na risasi kwenye kichwa. Na baada ya hapo wajambazi wakachukua wale watalii wawili wazungu wakawapeleka ndani ya mbuga la wanyama.
Wakati wa kutekwa watalii hao, gari yao ilishambuliwa kwa risasi na kupoteza mlinzi mmoja. Taarifa zasema kwamba utalii huenda ukasimamishwa kwa siku 7 kuomba serikali iwajibike kiusalama, ila watalii hao waliachiliwa baada ya kulipa pesa na kwa sasa wako katika nchi jirani ya Rwanda ambako wasubiri mipango mingine ya kurejeshwa nyumbani.